Mi nataka kuenda. Mtume Aziz anatumia mwili wa Eric, na kutoka tudunge Eric kisu hajawahi tokelezea, na kuna nia dada Sara atakuja kuomba Mtume Aziz atokezee kwa ile mwili, kwa maana mali Mtume Aziz yuko pia yeye machozi inatondoka, kiumbe chake kenye alikuwa anatumia, chombo chake cha kazi kimelala chini, hakina usaidizi, haina usaidizi.
Hajatokeza. Hiyo ni kweli. Chombo chake cha kazi. Haina uwezo
Na nimekwambia kitu ingine, huyu mtume tukimumaliza, dunia tuko na uhuru
kabisa, na lazima tung'ang'ane,
kabisa kabisa. Kwa maana mama yake tukimtoa, tutoe Eric, dada Sara tunamhitaji yeye, ndio anafaa afanye hii kazi
lazima.
tunafanya. So we ng'ang'ana,
Sasa hiyo kitambaa yenye umefunga naifungua. Eric ni mwanaume, tunafunga mara nne, lazima tufaulu, lazima tufaulu.
ndio mteule, ndio mteule, ndio mteule,
Dada Sara, Dada Sara na Eric mwanawe. Mimi niko hapa kwangu, mambo ni kama yangu inaenda vizuri sana, mfalme. Nikitazama kila kitu iko sawa. Naitwa Dada Sara. Kazi ni kupambana na shughuli zangu. Mimi napanga hii, Dada Sara anapangua. Mimi napanga hii, Dada Sara anapangua. Lazima arudi kwa teritori zetu, hata afanye nini. Manake huyo kijana yake najua nampenda sana. Wafalme, naomba mniunge mkono. Naomba mniunge mkono. Nikiangalia kazi iko sambamba, hata kama nang'ang'ana, lakini hawezi. Niko na uhakika hawezi. Siku ya leo niko hapa juu ya Dada Sara, manake hata mtoto wake huyo Eric hakuna matibabu, hana pesa ya kutosha. Anaitwa Dada Sara. Mimi niko tu hapa msituni, niko na hela zangu zimetosha tu. Nataka uhangaike na hujahangaika, ndio umeanza, ndio umeanza Dada Sara. Bado unataka kuhangaika, hata msichana wako hajapona vizuri. Eric pia ndio huyo.
mteule. Naweza ingia?
Karibu, karibu ndani, umekaribishwa.
Mteule,
Karibu keti, hatuongeangi na wenye wamesimama. Karibu. Mambo ni mazuri.
ndio mteule.
Habari Mama Shifuna,
Niko salama wa salmin.
naona umefuata maagizo, umejaribu kujifunga kama mimi.
Ndio mfalme aliniambia nisiingie hapa kama sijafunga hiyo kitambaa nyeupe.
Hiyo ni nyekundu, hiyo si nyeupe. Sasa karibu sana.
Asante mteule,
Sasa tunataka tuzungumuze kidogo.
ndio imenileta.
Sasa swali inakuja hivi, kwa upande wako unaona namna gani?
Ndio mteule. Kwa upande wangu nililala kwa mfalme, nimetoka Malindi leo asubuhi, nimewasili hapa na ndege mwendo wa saa 4, na akaniambia nikutafute kwa maana mambo si mbaya na
Ndio, mambo ni mazuri.
mambo ni mazuri sana sana sana.
Napenda kusikia hiyo.
Ile sacrifice tulifanya, ile kuku ilikuliwa na hizo miungu ziko huko na wakafurahia sana, na imesemekana Eric lazima akufe, dada Sara aturudie.
Kweli Eric lazima akufe, manake ile tumbo vile niliweka hii, nilidunga kisu hivi, najua niko na uhakika inaoza na ndani.
Ndio mteule. Inaoza kwa maana si unajua mfalme ndio kila kitu. Alichukua ile kio kubwa akaweka chinzi, wanahangaika, tulikuwa tunaona. Hata Dr. Lydia alipanda gari akirudi Mpeketoni, Na tukateka mahali walifaa wapate accident, lakini maombi
Ndio, Wangefaa kupata accident na maombi ya dada Sara.
Sara ndio imeleta shida.
Huyu mwanamke sijui tutafanya nini.
Dada Sara aliomba mpaka watu wakapita pale tulifaa wapate accident.
Hata mimi niliomba saa 9, saa zile naongea na miungu, mi naona Dr. Lydia amepita. Nikashindwa huyu mwanamke dada Sara tutamfanya nini?
Sasa ile kitu iko hapa, dada Sara tunataka tumpee uchungu, awachane na maombi, arudi kwetu.
Kabisa. Lazima tawacha. Huyo Eric lazima tutafanya juu chini tumwangamize.
Eric nataka akose hiyo pesa, ha marafiki wake wakose pesa, kwa maana dada Sara wala
Nataka ujifunike maungu ikuone vizuri ndio hii ndoto yetu itimie. Eric lazima tumuue.
sasa wacha hivyo. Eric ndiye anajuana na marafiki zake. Marafiki zake hawajui dada Sara, wanajua Eric.
Hawajui dada Sara.
Ndio maana hata Eric aliongea wakasaidia Abigail. Sasa dada Sara akiongea watu wamjui.
Hata Abigail hiyo shingo haijapona vizuri, shingo bado inaoza na ndani. Wasifurahie tu wamesaidia Abigail. Abigail bado hiyo shingo itaoza na ndani.
Okay.
Manake chenye nilimdunga ndao mimi ndio najua. The same same vile nilidunga Eric. Hata wajaribu kiasi gani hawatatoboa. Labda dada Sara rudi atupigie magoti.
Sasa ile kitu mfalme amesema mteule, tunataka tupee dada Sara uchungu, asikie uchungu.
Ndio kabisa. Ndio
Wakati Eric atakufa, dada Sara ataturudia na makoti yake na atatupa Biblia na atawachana na mambo ya maombi, atarudi kwetu tufanye
ataturudia. Lazima atupe Biblia. Lazima tufanye kazi. Hii msituni lazima tuishi na dada Sara. Manake wakati yenye tulikuwa tunafanya dada Sara kazi, kazi ilikuwa inaenda mzuri sana. Hakuna kitu yenye ilikuwa inatushinda.
kwa maana
Maana make huyo mwanamke kuna kitu aliumbwa nao ndani yake, ambao vile alienda ako na dhahabu, ambao akiamua kufanya kitu inaenda kwa njia taratibu.
ako na dhahabu, ako na dhahabu.
Sasa huyu dada Sara, si tukipanga hii anapagua. Huyu Eric ndo tukimaliza tutakuwa tumemaliza dada Sara.
Sasa ile kitu iko hapa, dada Sara ako na nyota na hiyo nyota yake imesafishwa, na hiyo nyota wakati alikuwa
Hiyo nyota ndio tunahitaji hapa kwetu.
anatumika huku, mfalme alikuwa ananipigia simu ananiambia, Mama Shifuna, dadako huku anatufungulia njia zinaenda mzuri, tunauza watoto, tuna sacrifice watoto.
Si ndio? Hiyo ndio kitu tunataka.
Lakini kutoka dada Sara aingie kwa maombi, arudi kwa miguu zake, hakuna kitu inaenda through. So ile kitu nimetuma mteule, wacha nikwambie, mfalme ameniambia nikuje nikuambie, mambo iko hapa, mambo mzito, lakini mkishikana na yeye itafungu.
Lazima ndio. Ndio. Itafunguka, itakuwa kazi rahisi.
Eric akizikwa akufe azikwe, tung'ang'ane venye tutapata mamake Mtume Aziz, naye pia tumumalize.
Ndio. Na kweli mamake Mtume Aziz pia tunafaa kumtafuta.
Sasa ile kitu iko hapa, tumechunguza tukaona marafiki za Eric wanang'ang'ana waende wajengee ule mama nyumba.
Watajenga wapi na hela hakuna ya kutibu Eric ndio hakuna ya kujenga, itatoka wapi?
Sasa wacha nikuambie ile kitu sisi tunataka, ile sisi kitu tunataka, huyu mama asitoke Nairobi kama hatujamshika, kwa maana akiingia pale kwa boma yake hatutaingia.
Na kweli amesingira ile boma hapo, naye ni kweli umesema.
Mtume Aziz amezingira.
Huyu mamake Mtume Aziz tunafaa kumfuatilia, tumzuie akiwa huku jijini.
Sasa kitu yenye tunafaa kufanya kwanza, Eric tunataka tumumalize. Na Eric njia ya kummaliza ni hii mteule. Mfalme alisema ile kidonda inaosa na ndani, kwa maana anableed damu ikirudi
Ikirudi ndani
naye ule Dr. Liz ni kumpembeleza, wanampembeleza akae tu hapo, lakini siku zake zimeisha za kurudi Kilifi.
Kilifi, anafaa kurudi Kilifi.
Anafaa arudi Kilifi kwa hospitali kwenye anatibu watu. Sasa hawa wamemshikilia angalau wapate pesa waendanisha na yeye Eric ya TB.
Eric hakuna penye aena, naenda pesa hakuna.
Kwa hivyo nilitumwa nikuambie uchunguze vizuri Eric mwenendo yake inaendelea aje.
Lazima nyungu yangu itafanya kazi leo, lazima nyungu nitatafuta ifanye kazi.
Ndio mtume.
Hiyo nyungu ndio nataka kwenda kuweka Eric ndani. Lazima nitatuma hao walinzi wangu waniletee picha ya Eric, hata kama ni kwa nyumba yao ama ni wapi. Hiyo picha Eric nikishatumbukisha kwa ile nyungu, hiyo nyungu ni kwisha.
Na unajua sasa wewe venye ulifanya hiyo sacrifice ikaandamana, imagine ulipandishwa cheo ukaitwa mtume mteule.
Mtume mteule, yaani umepitishwa kwa watu wote ukaitwa mtume mteule.
Nafanyanga kazi nikiwa na ujasiri na niko na imara ya kwamba chenye nafanya ni kweli, lazima itendeke. Sikuteuliwa bure. Unasikia Mama Shifuna?
Naam.
Sikuteuliwa bure, niliteuliwa na sababu, ambapo nakuambia picha ya Eric lazima nitafute. Picha ya Eric lazima nitafute.
Na kuna jambo ingine hapa, kwa maana tulikaa kwa kikao, ile kitu mizimu zinalia, hiyo jina ya dada Sara ikitajwa mizimu zinatetemeka, zinatetemeka, zinatetemeka.
Niambie. Ndio? Niliona
Sasa ile kitu walisema, huyu dada Sara tunataka tutafute njia yoyote yenye tutafika kwake. Sasa tulikuwa
Dada Sara lazima. Dada Sara mingi anashinda msituni. Mingi anashinda msituni. Asitakuwa pia sisi tujiami.
sasa kujiami kwetu ni hii, kwa maana ule ni mtu wa Mungu, anaonyeshwa kila kitu usiku na mchana, kitu yenye inaendelea.
Sasa
Dada Sara nataka tumtafutie mwanamke, mwanamke abebe Biblia kama yeye, na aende pale, anaenda kuomba yeye pia kwa hiyo mlima.
kama yeye
Akifika mahali pale, tutampea dawa ya kupulizia dada Sara alale, ndio tuweze kumbeba yeye. Hatumuui, tunambeba tunaenda naye
Malindi, hapo umesema ukweli.
Malindi, ndio atakubali, kwa maana zile nyoka atarushwa ndani, atakubali kurudi kufanya kazi na nani.
Na sisi hapo umenena ndipo.
Alafu kitu ya ingine iko hapa, misimu zimesema Eric anafaa awekwe kwa kaburi, asipate pesa, asitibiwe.
Hiyo naye niliona Eric, hakuna pesa yenye dada Sara atapata ya kutibu Eric. Manake hata msichana wake hajapona, hiyo shingo bado inaweza na ndani. Ndio hiyo ya Eric pia ina nosebleed na ndani.
Ndio mteule na ndani
Sasa hiyo ni vidonda, bado kidonda tu itakuwa kidonda, na wasipochunga itaanza kuvuja tena. Zile dudu vile shingo ya msichana ya Abigail ilikuwa hivyo, ndio tumbo ya Eric itakuwa. Sasa tunafaa kupambana kwa haraka, huyu Eric tung'ang'ane tumpate kabla hajapata usaidizi, tummalize.
Hajapata usaidizi,
Tukimaliza Eric, tufuate mamake Mtume Aziz, tumzuie kabla hajarudi mashambani, manake ile boma nayo imezingirwa na uwepo wa Bwana, na sisi tunataka kuizingira na uwepo wa giza.
ndio mteule. Na sasa kuna kijana nafikiria unamjua,
Niambie.
mfalme alimtuma kwa ile boma, na unajua, si mnajua mkitumwa huwa mnaangaliliwa kwa kioo jinsi mnatembea.
Ndio.
Huyo kijana alikuwa anajaribu kufika kwa gate, anaona moto.
Si ndio nakwambia ile boma imezingirwa na uwepo wa Mungu.
Kwa maana kuna kitu alikuwa amepewa aende apande pale, imee imee polepole, ili hata kama
Pole pole. Si angepanda hata na nje ya geti hivi.
inafaa iingizwe ndani ya boma katikati. Sasa ile moto inamzuia pale, na sasa ile tunaona moto, tunaona dada Sara amesimama kando na Biblia.
Lakini Mama Sifuna, si pia wewe unaweza fanya hiyo kazi?
Naam.
Manake kijana akishindwa unajihami tu. Sasa pia wewe unajifanya mtu umeokoka. Uvae mavazi nyeupe na wewe unajua nini imekupeleka kwa ile boma. Unajua ukivaa nyeupe kitambo washike rada, wewe si mtu mzuri. Umemaliza kazi yako. Ama unaona aje?
Sasa hapo pia umenena, lakini sasa tunafanya yale mfalme amesema.
Si ndio?
Unajua tunatoanga maagizo kwa mfalme, kwa maana
Hiyo ni kweli. Mfalme hata sasa tunaongea na yeye.
wakati alichakua ule kijana nilikuwa hapo, nikamwambia anitume, akaniambia wewe sikutumi huko, tunatuma huyu aende akimanage kuingia ndani ya hiyo kiwanja yenye tulichoma manyumba, aende apande ile kitu.
Ulikuwa
Akipanda ile kitu itakufisha hata huyo mamake Mtume Aziz, itakufisha hata Mtume Aziz mwenyewe atafika pale.
moyo
Lakini kuna moto, moto iko kwa geti hawapiti, na tukiangalia vizuri kwa kioo, paka nikaitwa nikaambiwa, Mama Shifuna, unaona huyu ndio mwenye tunaitanga tu ni sister yako, na ndio huyo amebeba Biblia, na ndio huyo anatusumbu.
okay,
Hiyo jana ndio niliona dada Sara kwa kioo nikajua ni huu,
anatusumbua. Lakini unajua mizimu ikishamleta kwa kioo, kazi inakuwa rahisi.
lakini ako na moto.
Hata kama hako na moto, si ameonekana na moto yake katika vioo vyetu. Sasa hapo tunafuatilia step by step. Ukienda kwa haraka unaweza shindwa. Sasa step ya kwanza, mfalme amemuona kwa kioo. Sasa ikifika kwetu, hata sisi tunaweza muona kwa kioo.
Kazi itakuwa rahisi, Mama Sifuna.
Na nafikiria tulikuja tukaona anaonekana kwa kioo, kwa maana roho yake imekuwa mzito, yale mateso anapitia, mtoto wake ndio huyo amedungwa, hana pesa ya kupeleka mtoto wake hospitali, na huyo Eric ndio ilikuwa tegemeo ya dada Sara, huyu Eric ndio ilikuwa tegemeo ya mamake Mtume Aziz, huyu Eric ndio Mtume Aziz saa zingine anatumia mwili yake.
Saa hii anapitia changamoto. Hiyo ni kweli.
So kutoka Eric aumie, tushachunguza, tukichunguza Mtume Aziz hajawahi tokezea hata dada Sara akiomba, kwa maana ni
Si anatumia mwili ya Eric
kama pia Mtume Aziz alikasirika, kwa maana ametumikia ulimwengu sana, na ulimwengu inataka kumwaibisha akose mahali pa kuingia, kwa maana huwa anaingia kwa Eric.
pa kuingia.
So ile kitu nataka kukuambia,
Sasa hapo ni mzuri sana Mama Sifuna.
ehe,
Hakuna vile Mtume Aziz atatokelezea. Eric si ako kitanda cha mauti, ye ni mgonjwa amelazwa. Mtume Aziz atatokezea wapi? Sasa hapa ndio tunafaa kung'ang'ana haraka kwa uspesi.
Lakini ukae ukijua dada Sara anaomba na Mtume Azizi ako na dalili ya kukuja kuingia kwa mwili ya ule mtoto aweze kuponya ule mtoto ili mama yake asaidie.
Hata kama naomba, haiwezekani, haiwezekani dada Sara, haiwezekani.
Sasa nimekuja nikuambie, zuia maombi ya dada Sara, zuia usaidizi wa Eric, kwa maana huyu Mtume Aziz ndio tumekuja.
Hiyo maombi tunazuia.
Wacha nikuambie mteule, tulikaa chini tukachunguza historia ya Mtume Aziz.
Ndiambie.
Mtume Aziz ni ule mtume wa kwanza kutokea ulimwengu mzima, na Mtume Aziz amekuwa akitendea watu mambo makubwa makuu, hajateuliwa na Mungu bure.
Makubwa makubwa.
Na Mtume Aziz ako na nguvu, watu wakifanya chenye Mtume Aziz anataka afanyiwe, anabariki watu times 10. Unanielewa?
Sijakataa yote, nakubali Mama Sifuna.
Sasa staki afike kwa mwili ya Eric kama hatujapata Eric amekufa.
Eric lazima tung'ang'ane tupate vile nitaua Eric.
Ile kitu ya kuwa Eric ni hii. Niliambiwa Eric kumuua ni rahisi. Dada Sara ajuani na marafiki za Eric. Njia ya kufunga ni kufunga dada Sara achoke.
Hawajuani.
Dada Sara afanye nini?
Na hiyo ni kweli, achoke
Achoke. Na akichoka na maombi, fans wa Eric wamjui. Unanielewa?
na kushika.
Na dada Sara anaombea paka wale mafanisi wa Eric mahali wako, paka unapata mtu anafurahia juu ya maombi ya dada Sara. Mbona dada Sara asikuje atufanyie kazi hata sisi tufurahie jinsi wale watu wanafurahia?
Sasa hiyo ndio tunataka tufunge, si ndio? Nataka tukishaua kijana yake Eric, maanake hiyo ndio tegemeo yake. Hata hakukuwa anapenda huyu msichana yake kama Eric. Eric ni roho ya dada Sara.
Sasa hapo ndio nilikuwa nakuambia, kwa maana nikitoka ya mwisho waliangalia kwa kioo, dada Sara amejishika tu tama, analia akiangalia mtoto wake.
Eric ni roho ya dada Sara.
Huyu Dr. Lisi, sijui Dr. Lisi anamwambia dada Sara, usijali, njia za Eric zitafunguka, tutaenda na yeye wapi? Tutaenda na yeye Kilifi. Mpaka kuna daktari alipiga simu, akipigia Dr. Lydia simu, akiambia Dr. Lydia, siku zenye tulikutuma nje zimeisha, mbona unadidimia kurudi? Dr. Lydia akamulilia, akamwambia tuliokota kijana kama amedungwa kisu kwa msituni, nikamubeba nikamleta mahali pangu na hii naishi.
Yeah. Naishi ambapo Eric hajapelekwa hospitali, si ni kweli?
Sasa siwezi mwachilia. Hapo ndio nilikuja kujua Eric hajaenda hospitali.
Eric bado ako kwa penye alisaidika.
Si ndio nimekuja kukuambia hajasaidika kutibiwa, ako mahali na hapo mahali paonekani vizuri, panaonekana panapotea juu ya maombi ya dada Sara.
Lazima nitatafuta usiku wa manane, lazima nitafanya utafiti na miungu kesho.
Eric anaoza. Tutafute hapo, si ndio?
Kesho ama on Monday, kesho ni Jumapili. Monday nataka tupatane saa 5. Nitakuambia penye Eric ako, tuone jinsi ya kufika mahali pa.
Mahali pale.
Hata bado kuna dawa ya mizimu, tukipulizia Eric hivi atanyamaza kabisa.
Na sasa Eric mwenyewe ndio dada Sara aanze kulia. Nilikuwa naonyeshwa kwa kioo venye kuko juu. Mfalme aliniambia ni kama utuamini, akaniita kwa kale karumu kake.
Yes.
Eric venye alilala, venye ulimdunga akaanguka akabebwa kama amelala, ako hivyo amenyamaza hivyo.
Sasa hawezi fanya kitu, ile nini ilikuwa na sumu, hawezi fanya kisu.
Kwa hivyo kisu ilikuwa na sumu.
Sasa kuna dawa pia nikiongezea hivi, yeah, hata wanaweza mzika akiwa hai wakidhania amekufa, na kumbe ile dawa ndio imefanya nini, imemkera mwili mzima.
Sasa ile kitu nataka kuenda, kuna mali nimetumwa, kuna watoto wako mahali, watoto wawili. Watoto nataka niende
Kwanza nilikuwa natamani kama tunaweza pata twins.
twins watoto.
Mizimu zinaweza furahia sana.
Sasa ndio hiyo, kuna mali nimetumwa, kuna watoto wako mahali niende niwachukue. Kuna venye nimeambiwa mi mwenyewe nitanyonga shingo, damu itachukuliwa na mizimu.
Mizimu.
Sasa ile kitu iko hapa mteule,
Na unajua hiyo damu kinyongo, una make sure umenyonga vizuri, sitoke hata kwa mdomo.
najua haifai kutoka.
Una twist tu hivi kidogo.
Sasa ile kitu iko hapa ni hii, mi nataka kuenda. Mtume Aziz anatumia mwili wa Eric na kutoka tudunge Eric kisu hajawahi tokelezea, na kuna nia dada Sara atakuja kuomba Mtume Azizi atokezee kwa ile mwili, kwa maana mali Mtume Azizi yuko pia yeye machozi inatondoka, kiumbe chake kenye alikuwa anatumia jombo chake cha kazi kimelala chini, hakina usaidizi, haina usaidizi.
Hajatokeza. Hiyo ni kweli. Chombo chake cha kazi. Haina uwezo
Na nimekwambia kitu ingine, huyu mtume tukimumaliza, dunia tuko na uhuru
kabisa, na lazima tung'ang'ane.
kabisa kabisa, kwa maana mama yake tukimtoa, tutoe Eric, dada Sara tunamhitaji yeye, ndio anafaa afanye hii kazi
Lazima.
tunafanya. So we ng'ang'ana,
Sasa hiyo kitambaa yenye umefunga naifungua. Eric ni mwanaume, tunafunga mara nne. Lazima tufaulu.
ndio mteule,
Lazima tufaulu.
ndio mteule, ndio mteule,
Dada Sara. Dada Sara na Eric mwanawe. Lazima, si walitunyima Abigail kuwa mke wa mfalme.
ndio
Shika. Funga pande yako. Ongea mambo mara tatu. Funga.
Eric,
Nikifunga sema Eric na kufunga.
Eric na kufunga, hakuna usaidizi.
Hakuna usaidizi. Lazima uwe chakula cha mizimu.
Lazima ukuwe chakula cha misimu,
Lazima uwe chakula cha mizimu.
lazima ukuwe chakula cha misimu.
Funga. Eric na kufunga.
Eric na kufunga, lazima, lazima tukuzike.
Lazima tukuzike. Na mama yako dada Sara lazima rudi afanye kazi.
Na mama yako dada Sara lazima arudi afanye kazi.
Mfalme, kazi nimeifanya. Nangoja majibu.